Na mtazamaji, mapema leo hii niliweza kukuletea ripoti kuhusiana na ombi la Mheshimiwa Rais William Ruto la kuendelea kukusanya kodi kwa wananchi wa Kenya limeweza kufutiliwa mbali na Mahakama Kuu. Ila mtazamaji, kuna mageuzi ambayo yameweza kufanyika hivi sasa, kwani imeweza kubainika kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto na uongozi wake wa serikali Kenya Kwanza wataendelea kukusanya kodi za nyumba hadi tarehe 10 Januari mwaka 2024. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, majaji watatu waliokuwa wameweza kupinga alichoweza kukitoa hapo mbeleni Mheshimiwa Rais William Ruto, imeweza kubainika kwamba majaji hawa watatu wameweza kuunga mkono ombi aliloweza kuliomba Mheshimiwa Rais William Ruto. Hivyo basi imeweza kubainika kwamba Wakenya wataendelea kulipa kodi za nyumba kama ilivyokuwa hapo mbeleni hadi tarehe 10 Januari mwaka 2024. Mtazamaji, habari hizi zimeweza kuchapishwa na mwanablogu maarufu kutoka runinga ya Citizen TV Seth Olale kwa kutumia ukurasa wake rasmi wa Twitter. Ameweza kueleza jinsi ambavyo mageuzi hayo kwa mara nyingine yameweza kufanyika. Hii ni kinyume na jinsi ambavyo iliweza kuwa Mheshimiwa Rais William Ruto ombi lake limeweza kutupiliwa mbali na kuwa afueni kubwa kwa wananchi wa Kenya, ila itaweza kuendelea kama ilivyokuwa hapo mbeleni, huku kilio cha wananchi wa Kenya kiendelea kuwa kama ilivyokuwa hapo mbeleni. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kuhusiana na ombi la Mheshimiwa Rais William Ruto kupitishwa kwa mara nyingine baada ya kupingwa mapema leo hii? Je, Mahakama Kuu itakuwa imeweza kufanya jambo sahihi?